Twenzetu Camping na Tecno Camon 17 Commission. Njoo ununue simu yako sasa na ujishindie tiketi yako.
Kitu ambacho unaweza kuzungumza nafasi kipekee ili niweze kukaribisha familia Uwoya kama familia Uwoya, ili tuanze nayo kwa mkono wa pongezi, shukurani. Lakini mama utakuwa kwanza, alafu familia pia mjiandae, itakuwa ya pili. Karibu sana Uwoya. Naamini leo ni siku yako. Uchungu wa Krish unajua wewe, utamu wa Krish unajua wewe, lakini pia mapenzi ya Krish unajua wewe kuliko watu wengine. Sisi wengine, naomba niongee kitu kwa sababu mimi ni mwongeaji. Tuwekeni distance katika maisha ya mtu na mitandao. Kila mtu ana nafasi ya kumlea mtoto wake anavyotaka, na kila mtu ana nafasi ya kumlea vile mtu anavyohitaji yeye. Sisi wengine ambao tunaharibu muda wetu kwa kununua vitafunio vya 500 bila ununue vya buku shibe 500 ikabando, alafu unamcomment mtu vibaya. Hebu jitathmini kidogo kwanza. Unamcomment vibaya anafanana na wewe? Maana kuna wengine mmeachiwa vibanda vya kama madarasa shule ya msingi mjengo wa helo. Hebu tafakari kwanza mjengo wako wa helo sasa na mwenzio. Irene kama Irene, karibu sana mama la mama. Karibu sana mwanamke ambaye unaeleweka mji, mwanamke ambaye uko na formula. Hebu Irene geuka basi kidogo, geuka kidogo basi. Jishebedue kidogo. Jishebedue Irene. Jini. Jini. Mimi swali Aristote mwenye udata. Karibu sana Irene.
Asante. Sina maneno mengi ila kiukweli siku ya leo nilikuwa naisubiri kwa hamu sana sana. Yaani nadhani ni moja kati ya siku zangu naipenda sana, yani sana, na nilikuwa namuomba sana Mungu hii siku ifike na hichi kilichotokea kitokee, kwa sababu kwa sisi wa Kristo ni kitu kikubwa sana. Tumekuwa tukiishi kwenye dunia ambayo ina mambo mengi sana, kwa hiyo kumkumbuka Mungu ni ngumu kiukweli, lakini inafikia hatua unamkumbuka Mungu na unamweka mtoto kwenye malezi hayo, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Yaani mpaka dakika hii siamini, siamini kabisa. Kwa hiyo kwa Krish, kitu ambacho naweza nikampa ni kuendelea kumlea kwenye malezi hayo ya kiroho, kumsomesha vizuri kwenye shule ambayo anastahili kusoma na kuendelea kumlea mpaka pale Mungu atakaponichukua. Hiyo ndo zawadi pekee ambayo naweza nikampa Krish. Hakuna chochote naweza nikampa. Hakuna. Ni hicho tu, kwa sababu vingine vyote anavyo, lakini hicho pekee yake ndo naweza nikakifanya. Lakini na zawadi kwa mamangu. Yes, kwa sababu mamangu amekuwa ni mtu ambaye ananishauri sana. Ananishauri sana, lakini ni mtu ambaye amekuwa amenivumilia kwenye vitu vingi vingi sana. Yaani siwezi kuvizungumza, ni vingi. As you know, sisi wasanii tuna mambo mengi. Na unafikia point mzazi anaweza hata akajuta kwa nini alikuzaa. Lakini hajawahi kuchoka, hajawahi kusema kwamba wewe sio mwanangu. Amefight always na mpaka leo yuko hapa. Kiukweli sina cha kumlipa sana, sina cha kusema kwamba nina kikubwa sana, lakini nilikuwa tu nataka nimtunze hivyo tu. Yes. Kwa hiyo nilikuwa namuomba mama.
Okay, mama nakuomba mbele kwa heshima kubwa. Tafadhali studio, kipindi hiko burudani nzuri kwa ajili ya mama.
Paul Maker on the beat.
Kuna wakati wengine sio fursa zikufate, unategemea ifate fursa. Ifate so, Gigi nini? Dola 100 Gigi, you know dola 100? Eh? Dola 100 Gigi. No, miezi 6 kitulia bado kifungo kinakuruhusu, tulia kwanza. Tulia kwanza. Kama una njaa Gigi, kama wiki alijabado vizuri, mwambie bosi.
Na nimeshoot video mpya is coming by Diamond and Kenny. You know, piga kelele nyinyi mna kichaa. Piga kelele kwanza eh? Nimefungia wewe piga kelele jamani, piga kelele. Hivyo ongea
Okay, huyo ni Gigy Money. Makofi mengi sana kwa Diamond Platnumz. Makofi mengi sana kwa Simba. Nikisema this is this is
Simba. Na wewe unaongea kama umekula kibuyu uelewe, unaongea 2020, sijui 20 wa uelewe. Michawa International sio Baba Levo. Sikiliza kwambie.
Okay. Anaitwa Gigo.
Diamond ni Diamond.
Simba ni Simba tu wewe, usishindane. Hamna swala la shindana na Simba. You know, calm down, calm down, calm down. Najua Gigi ile kesho ndo trend yako. Okay, makofi mengi sana kwa Diamond Platnumz. Kwa wale ambao mnakubali Simba, kijana mchapakazi, kijana ambaye ana focus, kijana ambaye pia anawapa sharp house na vijana wengi. Asante sana kwa Simba, tajiri kama tajiri, boss kama boss kutoka Wasafi FM. Okay boss, respect sana kwako. Makofi mengi sana kwa boss. Usishindane na mwenye hela wewe. Wewe studio tulia, tulia, tulia studio. Usishindane na mwenye hela wewe. Kuna hela mbili, ya kulisi na hela kutafuta mwenyewe. Piga makofi mengi kwa Diamond Platnumz wewe. Baba zetu si za watu wanakata rufaa. Anaugua kisukari wewe, mwisho wa siku anapona. Aponi, anapona. Usina Sayeti, you know. Mzee Sayeti anaugua kisukari, mwisho wa siku anasema no, siendi huko. Bado naitaka bongo.